Hii ni MTV1 Online inayokutangazia toka mashariki mwa DRC. Leo ikiwa tarehe 24 2025. Jina langu Dr. Binitambwe Mukandirwa, nitakaye kuletea matangazo ya leo ya moja kwa moja. Matangazo yetu yapatikana kupitia mitandao yetu ya www.mtv1news.com, Facebook MTV News DRC, Twitter ama X arobas MTV DRC, LinkedIn MTV News DRC.
Sema hivi, shida sisi Wakongomani ni kama vile kwenye tembo ziko zinagombana, sisi maani ndio tuko tunateseka.
Le président Felix Antoine Tshisekedi naye mwenye aliitika ile maélections. Jua nini mnajiattaquer tu ku Nangaa, plutôt ku président Tshisekedi, munamuita Jonas, munamuita sijue nani, lakini Nangaa na wengine munabaacha.
Tutashukuru kwanza viongozi yetu kukazi yenye mko mnafanya, juu kila siku hawezi hesabilia mtu mabaya tu. Mtu anaweza faa vingine na kuwa venye utashukuru kumema yenye anakutendea. Tutashukuru kwanza kazi ya nguvu sana yenye mnafanya ya kutosha. Kwanza mayalala mko mnazitupa, mko mnakia zikamata nyi peke.
Waasi wa AFC M23 wakiendelea na hamasa hapa na pale katika eneo wanazodhibiti Goma na Bukavu. Daniel Muderwa ni mmoja wa wakuu wa mobilization mjini Goma.
Tumekuja hapa kwa kutangaza hotuba ambayo chama chetu cha AFC M23 imetutuma, amani, kuwatangazia watu amani, kuwatangazia watu mambo ya maendeleo na hata kuwahimiza kujiunga na siasa yetu ya chama chetu cha AFC M23 ili sote tupate kusimama na kutengeneza Kongo yetu, maendeleo yaonekane.
Kwa nini mnaendelea na hamasa wakati mko kwenye mazungumzo Doha? Wanasema lazima muache.
Tuko ndani ya mazungumzo Doha. Hiyo mazungumzo ambayo tulisaini ya kwanza ilikuwa ngizi gani tutapata kuikaa sasa na kuweza kuzungumza. Tunaendelea kuambia raia waingie ndani ya jeshi, waingie ndani ya makadazi, kwa maana inabidi raia wetu wafundishwe ngizi tutapasha kuendelesha Kongo yetu mbele. Muda mrefu Kongo ilikuwa ndani ya mateso sana, uporaji wa mali, watu viongozi ambao walikuwa Kinshasa ambao tuko tunafukuza waliweka ndani ya raia chuki ya kubaguana kwa kabila. Sasa chama chetu kinasimamia hiyo mambo na kuambia raia tunapaswa kuishi pamoja ndani ya umoja ili sote tulete mchango wetu kwa maendeleo ya nchi.
Lengo lenu?
Lengo letu ni kusema ya kwamba tunapenda ukombozi wa Wakongomani wote, sio Wakongomani wa Goma tu, sio Wakongomani wa Bukavu tu, lakini sisi wote kama Wakongomani tuweze kukombolewa, tuweze kuishi kama kitu moja. Uongozi sio ya kabila moja, lakini sisi wote kama Wakongomani tuna uhaki wa kuleta mchango wetu ili Kongo isonge mbele.
Asante.
Pamoja na meya wa mji wa Goma upande wa AFC M23 Katembo Julien Dalieni.
Nikusema leo tuko siku ya ine tumepatikana mquartier Katoyi. Ni kusema utawala wa AFC M23 ni utawala wa raia. Na ndio maana tunasogelea raia, tusikie shida ya raia kusudi tuitatue. Tukabaki ndani ya office, raia iko na shida, tutakuwa tufanya kitu. Lakini leo tunasogelea raia sababu utawala wa AFC M23 ni utawala wa raia. Tusikie shida ya raia, tusudi tuitatue. Na ndio maana raia hiyo peke imekwisha kuacclamer, nasema utofauti inaonekana kwa usalama kati ya époque ya gouvernement ya President Felix na watu wake na leo. Utofauti ni kwamba leo hii ville ya Goma iko na commune mbili, ya Karisimbi na ya Goma, watu maana wanasinzia. Na bakele makaa isolé yenye tutaendelea kuappuyer l'accélérateur kusudi sasa ibakie amani ya kudumu miezi 2, miezi 3, miezi 6. Bwana journaliste, hapa hakupige risasi, wagomatrasi wanasinzia na kunakuwa amani ya kudumu. Ingine yenye tumegusia ni maendeleo. Wakati ulisha zirassurer population kuna sécurité ya kudumu, unaingia sasa kwa maendeleo, na kwa maendeleo tunaanzia kunini? Kwa assainissement.
Travaux communautaire yenyewe tunaita salon. Population unapasha jirassurer kama iko a bonne santé, afya nzuri, kusudi waweze kuproduire, watumikie nchi yao. Na ndio maana tunasema kama tunapashwa lutter contre uchafu, kuéviter ma maladie kama malaria, paludisme, fièvre typhoïde, ni mambo yenye inatokea kwa uchafu. Ulaya, bwana journaliste, hakuna malaria, hakuna kolera, hakuna vinginevyo, sababu il faut travailler pour ça. Kusema na sisi tunasema Wakongomani, Kongo, Goma inapasha kuwa sécurisée na sisi wenyewe vile vile, na Kongo itajengwa na sisi wenyewe.
Kwa nini mnataka wananchi wafanye mchango ya usalama na maendeleo? Na ya mwisho, unahamasisha wananchi wakati wanasema kwamba lazima nyinyi mujirendre kutokana na makubaliano ya Doha ama muondoke.
Tuondoke hapa? Hapana. Ukazunguruka micro baladeur na unawauliza hapa, watakwambia hapana kubaki, sababu utofauti inaonekana. Unaona usalama ya raia wakati inaeneza 16h, 17h, 18h, raia anaanza jiuliza nitalala wapi. Lakini leo inafika 18h, raia leo wanatulia, sababu usalama mene iko ndani ya ville ya Goma. Pour votre information, kwenye tuko naendelea, antilope, impala zitakuwa natoka ndani ya parki zinakia ishi na population hapa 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 mville ya Goma, sababu amani na amani itaendelea, ni ya kudumu, na ile nitakwambia kama hatutaondoka, sababu kuna wengine weko na wazia wataondoka sababu wameweka tumetoka kusigner Doha, na ndio maana tuko naambia population ile silaha yenyewe unaweka chini ya kitanda haitatutoa hapa. Leta silaha tuwekwe na amani ya kudumu. Felix ni rais wa Kongo. Felix ni raia mkongomani na sisi sikuwa Wakongomani, tutajenga pamoja amani. Lakini kusema turudie, bwana journaliste, hatuko apatride. Apatride, c'est quelqu'un qui n'a pas la nationalité. Nous avons une nationalité congolaise et nous devons rester au Congo et vivre au Congo comme tout autre Congolais sur le pied d'égalité. Tuko Wakongomani, tuishi pamoja na droit yote pamoja na devoir ya nchi pamoja, kusudi Kongo iendelee mbele, Kongo ikuwe na amani ya kudumu.
AFC M23 ikisema haiwezi kuondoka eneo zao zote wanazodhibiti japo mazungumzo ya Doha Qatar, akisema Ali Msagala kutoka ofisi za AFC M23.
Jambo sana. Naona hamuna morale. Hamuna morale. Eh? Hamuna morale. Hamuna morale. Shida ni gani? Shida ni gani? Ni njala ama ni crise? Shida ni njala, ni crise? Benye biko na njala batie mikono yulu. Benye biko na crise batie mikono yulu. Nashukuru sana kuona mnaongea na roho yenu. Mimi ndaanja, bananiita Ali Musagara. Mie niko mtoto wenu wa Goma. Mie nilizaliwa Goma, nikakomalia Goma, nikasomea Goma. Ndio maisha yangu yote ni Goma. Muko mnasikia kuma radio na kuma information aseme tulisigner ma accord, si ni vile? Doha, Qatar. Ni kweli délégation tuko Qatar. Après kubembeleza Felix miaka yote tukingaliki Bunagana tunégocier, alikuwa anatia kiburi, anatia kiburi, anatia kiburi. Tunamwambia kama vita sio nzuri, vita haikuwake nzuri, vita iko na makasi partout kubatu wa huku na huku, si ni vile? Tulimubembeleza, mlikuwa mnasikia anasema tuko ba pantins, tuko ba terroristes, haizi négocier na sie.
Alitupatia kila jina, si vile? Lakini tunekana naye leo, tuko naye Doha, tunasinya accord de principe, si ni vile? Ile accord haiseme kama si tutatoka Goma ama Bukavu fasi tuko tuko, hapana. Parce que badanganya. Hakuna kwe tutaenda. Ninawaambia ukweli yenyewe kwa wenyewe naluma hapa, lakini njo kweli. Hakuna kwe tutaenda. Twende wapi? Mimi niliwaambia niko garçon wa Goma. Mniambia kwetu kwingine kwa iko Goma ni wapi? Mniambia niende wapi? Mbinguni ama Kinshasa? Juu Kinshasa ni nchi yangu. Sasa mimi nasema hivi, sie tuko tunagombana na Felix juu ya kupiganisha uongozi mbaya ya Felix. Madétournement. Mulishasikia nchi kwa madétournement sa Kongo mudunia. Hata ukuwa kuna mpendaka, eske hii nchi kweli naongozewa? Kila siku wanaibaka des millions, kila siku des millions de dollars. Na wenyewe bulibakia wanabeba kwenda kupatia Barcelona na maekipe za Bulaya. Mulikuwa mnabakia. Unaenda pana makuta ku Barcelona na Leopard nakosa makuta ya entraînement. Mko tutumikisha kwanza akili. Ni kama mfano mtu anakwambia uchukie jirani yako Muganda, Mnyarwanda, Burundi, yeye kuna passport ya France mfuko. Watoto wake ni wa Belge, bibi yake ni Belge. Watoto wake wakarudia Belgique ni wa Belge. Mewana kwambia mtu mwiko hapa Gisenyi seni adui yako. Naona vichwa kucho na vitika. Sasa unauza tomate unambebea biraibu unafanya exchange. Na ile Rwanda haitaamaka pale, Uganda haitaamaka pale, Burundi haitaamaka pale, Tanzania haitaamaka pale. Ni majirani éternel. Donc tuko obligé tuishi nao. Quelquefois ma différence. Mubitike mubikatale njo vile.
Tumezungumza na wakazi wa kata la Katoi kuhusiana na hamasa hiyo ya AFC M23 katika mji wa Goma.
Tulikuja kusikia maneno kiongozi atatuambia.
Mnataka nini wananchi?
Sisi tunataka tu ile ametupromettre amani kutembea 24 sur 24 na ile ametupromettre kupunguza kuma taxe, nayo ndio yenyewe atusaidie kwayo ile tu.
Nani ana kitu kingine ya kuuliza?
Mimi na kitu kingine.
Ndugu, habari yako?
Mzuri baba.
Uko hapa?
Niko hapa baba yangu.
Kwa nini?
Nimekuja kufuata mchingi ya maire de la ville. Sisi kama tuko hapa shia tuitataki vitu ya mingi, hatutaki vitu ya mingi. Shie tunataka tu amani, mabadiliko. Kama AFC M23 imekuja kwa njia ya kuleta amani, sisi tuko tayari kuwaunga mkono na tuko tayari kuwasindikiza kila mama yote ambao watafanya. Mais l'essentiel le plus important, c'est avoir seulement la paix dans notre pays. Parce qu'on a déjà tant souffert dans notre pays. Alors nous voulons quand même un changement.
Zungumza Kiswahili, si hatuzungumze Kifaransa.
Ndio. Tunapenda mabadiliko, tupate mabadiliko ndani ya nchi yetu. Tuisha vile nchi zingine. Ni siku mingi tumepitia miaka na miaka. Kongo imepita ndani ya vita, mateso yamekuwa mingi. Tumezaliwa ndani ya vita, tunakomala ndani ya vita. Sasa mambo hii hatuipendi.
Mnataka nini?
Shie tunapenda amani. Kama AFC M23 itakuja kwa ajili ya amani, tunawakaribisha, hatuna shida, waje watuletee tu amani. Sisi hatuombe mambo mingi.
Na we? Magufuli. Na unataka nini?
Mimi nataka amani, shida ni Richard Mumbere, kwa sababu raia ya hapa Goma imesumbuka siku za kutosha.
Achana na jina.
Tunahitaji kupata salama yenye kudumu na wapunguze ushuru, kwa kuwa wamezidisha ushuru kwa muda kama huu.
Yaani wapunguze tax.
Ndio.
Nasema hivi, shida sisi Wakongomani ni kama vile kwenye tembo ziko zinagombana, sisi maani ndio tuko tunateseka. Politiki ya Kongo inatugusa sisi, tuko kama ba victime, tuko tunasikia tu biko nasema me kitu shina ya vitu hatujue, tunakufa bure, hatujue tunakufa kunini.
She tuko tu hapa ni kusikia, lakini wenyewe iko na shina watumalizie hii shida. Shia tuko kwa AFC M23 ba Kinshasa, hapana. Sisi politike zabo zinatutesa, tunateseka. Tunapasha sikia vyabo leo, me kesho hatujue tena vingine vya vitatokea. Tunateseka sana, tunateseka. Hapa tuko tunasema ni vya yuluyulu tu, lakini vya ndani hatuvijui. Sisi tunakufa bure, tunakufa bure.
Ndio mnaomba wasikilizane.
Wasikilizane, waelewane. Sisi hatuyue vyabo, tunateseka bure, tunakufa bure, hatuyue.
Ni hayo kwa siku ya leo. Ni teni Dr. Binitambwe Mukandirwa Walimete kutoka Goma.